Bwana, hapa ndo nyumbani.
Ah, sawa.
Hapa ndo nilipopanga hapa.
Sawa.
Mwisho hapo nani hata uwanja wangu mimi nafagia mwisho hapo.
Ah, sawa.
Chooni pale, ukitaka kujisaidia haja kubwa pale, ukitaka kukojoa hata hapa.
Hata.
Ah, wewe nitakupasua hapa, nitakupasua kule bwana.
Ah, sawa.
Sikiza. Karibu ndani bwana.
Ah.
Jisikie uko nyumbani ndugu yangu. Unajua maisha kusaidiana.
Eh.
Unajua wewe shuleni pale ulikuwa unaonekana kama una akili sana ya kuandika sijui 2 mara 2, lakini kwenye akili ya kutafuta ugali mimi ndio nimekuzidi.
Mm.
Mpaka mimi nimeweza kuwahi Dar es Salaam kupanga chumba, wewe unakuja kwangu. Hapo ndio unaambiwa usimdharau.
Sio mjua.
Basi twenzetu. Twende karibu, usishangae. Hapo bado sijakupeleka Kidimbwi Small Planet ukaleo. Ah, Truda mambo.
Poa mambo.
Mbona umechoka choka hivi? Kijana hujalala ni? Anyway, tusijaze watu. Ujue Truda, mimi katika mtaa huu hapa miongoni mwa wanawake ambao hata nikiambiwa leo, yani hata nikiambiwa leo nikubali kuwa naye, miongoni mwao ni wewe. Yaani Truda, mimi ni tuseme tu la ukweli, mimi nimetokea kukupenda na nipo tayari hata nimwambie babangu auze ile migomba nusu heka anitumie hela nikupe wewe. Na hata ikitokea kuna zamu ya kulima, mimi nakupenda sana.
Basi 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 babangu, basi basi basi, mbona ongea sana?
Naongea sana yote kwa sababu nakupenda, ndio maana naongea sana. Naomba nielewe Truda, yaani mimi ukinikubali kitu nitachokufanya, ukinikubali 200. Ukisema nini 200. Hujasema neno mswaki.
Basi jamani, nipe nafasi ya mimi ya kuongea. Hebu shika kwanza hela yako. Hivi unajua mimi sijawahi kufikiria kabisa kuwa na mahusiano na sijawahi vutiwa nawe kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Sasa ina maana mimi nimejihangaisha mpaka nimesuka rasta kweli. Hujui hii rasta moja nimenunua shilingi 1600 na hapa kuna nywele 40.
Umenunua ni wewe, mimi sina hisia na wewe na sikupenda. Siwezi, kiufupi siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Unajua mimi lengo la kusuka rasta ni kwamba nilijua mwanamke yeyote hapa lazima anipende. Sasa wewe
Basi umefikiria tofauti, kwa sababu mimi na wanaume wenye rasta sio vitu vyangu.
Truda, hebu acha mambo yako basi.
Kweli niko serious. Mimi siwezi kuwa na mwanaume hivi. Nenda kupegeje kwetu?
Sasa kwani lazima twende kwenu?
Shukuru na vindevu hivi. Maana ungekuwa na ndevu, ungekuwa hata nafasi na nani, sina Zuchu, sina nani.
Sikiliza, mimi Truda nakuelewa, nifanyie chochote. Mimi nitakupa hela yoyote unikubali.
Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Naomba uniache na usinisumbue tena.
Mbona unaringa wewe? Unaringa kama unaoga mtoni. Fatuma wewe. Yaani unaniringia ni dagaa eh? Ni kisambu hicho. Fatuma Selemani mchumba Rajabu. Poa tu freshi, nitachukua hata za kununua freshi. Kwani wewe ndo wa kwanza kuwa mwanamke mzuri? Muangalie. Angalia utajukwaa Fatuma. Takuroga ujukwaa.
Karibu bwana. Karibu.
Asante. Unajua hii Dar es Salaam bwana, nilikuwa nashangaa sana. Yaani nilipita kule na kaka kule magorofani. Yaani nilikuwa naangalia hivi magorofa kama vile nataka kuangalia.
Yaani magorofa huko yapo. Yaani wewe ushakuona gorofa ambalo liko ndani ya maji linaelea.
Ah, wewe.
Oh, nakwambia gorofa linatembea. Au unasemaje mwanangu?
Yaani huku kama kawaida nyumba zinatembea. Unaweza kukutana na nyumba hapa, ukakutana nayo Buza tena, ukakutana nayo Mbagala, lakini usishangae ukigusa gusa mara moja, ukiendelea kugusa utakula kwa hapa ni mjini.
Ah.
Kwa hiyo sasa kuwa makini.
Yaani nilishangaa. Yaani na gorofa linapita chini ya maji.
Oh, gorofa linaelea linatembea kabisa.
Ah, wewe.
Wewe nakwambia gorofa juu kabisa. Yaani kama unaona, ila yote kwa yote sisi tunasemea tu cha msingi kwamba wewe karibu Dar es Salaam, na hapa ndo kijiweni, hapa ndo maskani ambayo tunakaa sisi. Yaani wewe muda wote kwa na shida wewe njoo tuambie mwanangu.
Asanteni, asanteni, asanteni. Mimi nashukuru kwa vile nimefahamiana nyinyi. Kwa nikiwa nimetoka pale nyumbani, nitakuwa nakuja hapa tunapiga na story mbili tatu.
Yaani hapa mwanangu, hapa story za ubwandi ubwandi, mipira mipira hapa iko kibao.
Sasa hizi.
Salama mimba, eti mimba. Mambo.
Huyu dada namjua.
Huyu au si watakati hapo huyu. Vipi mwanangu?
Nakuja niforce.
Fosi hapo mbona?
Wa kitabu.
Dada.
Huyu ni fosi mwanangu. Oya.
Sema haraka haraka maana nina haraka.
Mimi hapa mtaani ni mgeni. Ila samahani nilikuwa naomba basi namba.
Namba yangu ya nini? Unataka namba ya NIDA, namba ya simu au namba ya nini?
Hapana, namba ya simu. Sio kabisa tulikuwa tumekaa pale watatu, lakini mimi peke yangu ndio nimetokea kuelewa. Saidia basi.
Hebu shika kwanza. Andika namba hapa nitakupigia mimi.
Hapa nabonyeza wapi hapo?
Kwa nini mgeni mtaa? Au mgeni huu mji mgeni?
Dada samahani, nisaidie basi haraka haraka.
Nijibu swali, wewe mgeni kwenye huu mji? Pako hujui kutumia simu kubwa.
Ndio mimi mgeni. Sio nataka simu yangu.
Sasa kwa nini unaharakisha mapenzi? Yaani ndio umefika mjini unaanza kutafuta wadada sasa hivi. Unatamani tamani, si ndio?
Tusifike kutuongea hata baadaye. Nisaidie basi namba yako.
Shika. Mimi na haraka zangu. Jumamosi nipigie simu.
Anisave namba.
Bwana, nakwambia sikia tutaonana.
Dada. Bwana, katika pita zangu bwana nimepata shemeji yako.
Hamna shida, mimi najua tuko hapa mjini wanawake ni wengi. Wewe nilijua tu hadi kama wewe ni rijali lazima ungekutana na pisi ambayo unaendana naye.
Namba yake hapa.
Akakupa namba kabisa. Unatisha. Siku mbili tu ushapata na chuma tayari.
Si unajua tena sisi watu wa mkoani. Kwa hiyo nilipompangilia tu akaelewa. Alafu bado na ile afuzi yangu anaipenda.
Wanajua mnajua mapenzi. Yaani hamna shida. Cha msingi tu mimi hapa ni nyumbani, wala ungekuwa huna haja kuniambia. Wewe ungemleta hata muda wote fresh.
Sawa.
Sema pia umeniambia ili mradi tu usio kanikurupua, labda nitakuwa sijavaa, niko bado ndani au sijatoka inakuwa. Ila hapa muda wote ukipata chuma wewe njoo.
Sawa, nikaona
Hapa ni nyumbani, yani mimi ni ndugu yako. Achana na mambo yale ya shuleni ya kuandikana majina ya usumbufu yale, achana nayo.
ila tu sije ukanisema kwa mama.
Mimi nishasamehe.
Usije ukanisema kwa mama.
Ndevu zote hizo usemwe nini? Mama yako mwenyewe anajua hapo ushachoka ulipo, anahangaika na ushachoka. Wewe umebaki za kufa tu. Anyway, mimi kila kitu kiko sawa. Hata ukamleta ni leo umesema.
Baadaye tu hivi.
Basi penyewe baadaye inabidi nitoke ili nikuachie uwanja wewe.
Sawa.
Sababu mwanaume tena ukiwa hutaki hivyo vitu unataka nini? Kama hutaki kuwa hapa unataka wakufa. Basi hamna shida. Wewe kamfuate.
Sawa.
Mimi mwenyewe natoka muda si mrefu.
Ngoja, hivi kuna chochote kweli?
Nini?
Chakula.
Cha nani?
Huja nani?
Yaani hapa kupika hapa pikwa. Kuna dada yule gani anatuletea, atatuletea mida si mrefu.
Sasa kaka wewe mbona unakuwa na nini sasa? Mimi nikajua tayari utakuwa ushaseti mazingira.
Hamna, mimi hapa sipikagi. Yaani hapa mpaka ni yaani mimi uvivu wangu tu kuosha vyombo. Kupika napika vyombo.
Sawa.
Kwa hiyo kama uko vizuri wewe, ila kuna dada ataleta, usiogope. Basi hamna shida.
Lakini mwambie yule dada aweke sahani ya watu watatu. Si unajua mgeni.
Basi poa, hamna shida. Wewe ni shemeji yangu, hata akija tumekula ataenda atachukuliwa chips. Wewe usiogope.
Sasa
Mimi nataka utishe. Yaani au unataka wakati naondoka nisiende mbali, nikae tu nyuma hapo.
usikilizie.
Nisikilizie migongano. Migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu, migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Hamna bwana, itakuwa sio vizuri. Itakuwa sio vizuri. Kazi ni zamu. Itakuwa sio vizuri.
Nikumbushe mlalo wewe, mlalo.
Anyway, mimi nimekubali. So tunaenda roja au nyumbani? Na kama ni roja, hakikisha ni ile ya gharama. So mimi siwezi kuingia si roja 5,000 si nini zina kunguni. No.
Hamna shida. Nishaongea na kaka. Nimempangilia kila kitu.
Na kaka, maana yako nini?
Yaani kuna mwenyeji wangu ambako ninakukaa mimi.
Ah, nikajua labda umemwambia kaka kwamba umeomba ruhusa kwamba kuwa na mimi.
Hapana. Tunaweza tukaenda mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu nafika.
Oh. Sawa tena.
Wivu mama, wivu, wivu. Hivi.
Kaka, kama nilivyokuwa nimekuambia.
Haya, Uliniambia utaleta mwanamke lakini sio huyu.
Ndio huyu nilikwambia.
Ah, huyu hapana. Wewe sikiza. Huyu hapana bwana. Yaani ungeleta mwanamke aina yoyote ila sio huyu.
Kaka.
Unanikosea.
Sasa kaka nakukosea kwa kipi?
Tena kuonekana nilivyomchoka.
Mimi naondoka.
Usifanye.
Sikiliza, kuonekana na nilivyomtapika na msukutua.
Ananiletea dharau, siwezi kuendelea kukaa. Niache bwana.
Sikiliza nikwambie.
Nizoe
Ndugu yangu, fanya unachojua ila sio huyo mwanamke. Hapa ndani kwangu hamwezi kuingia.
Lakini kaka sikuwa tushaongea tayari.
Tumeongea, lakini ungejua mwanamke aliyonifanyia. Mimi wakunikataa mimi. Yaani mimi ndio nimemweka huyu hapa na mhifadhi. Unaona nikataa mimi kwa jeuri gani? What purpose you have for? Sikiliza.
Kaka usifanye hivyo.
Sikiliza, mimi sitaki tubishane. Wewe si unataka kwenda kwa huyu? Si ndio unataka? Kama wanakubali kuingia, ukubali na mimi kwamba nitakuja kwa yao.
Haiwezekani bwana kaka mambo gani? Mbona unaniharibia sasa naye kakaangu?
Mimi si ndio nilikuweka hapo tu, twende wawili bwana. Hao wanakubali hata watatu.
Naomba niende, nisikilize, naomba niondoke.
Subiri.
Siwezi kubaki tena. Kakako anadharau. Kwa hiyo mnataka mnifanye nini wote wote wawili?
Nisikilize
Kama unataka twende wawili.
Mnataka kunifanya nini? Siwezi.
Mambo gani wapi ule mimi amenikataa.
Kaka mimi naondoka sasa.
Ah, Zefaso.